Mkitaka kutumia nguvu basi
Ehe, kuna nini hapa?
Ehe, mwenyekiti, afadhali umefika. Mimi ndo nile kupigia simu. Huyu unayemwona hapa ni mume halali wa mwanamke aliyeko huko ndani. Huyo mwanamke kaingiza mwanaume mwingine. Sasa mwenyekiti, kama unavyo tumekusanyika hapa, kila mtu anasema la kwake. Kila mtu anatoa dongo lake. Kwa usalama zaidi nikaamua nikupigie simu mapema sana ili ufike uamue hili jambo kwa ajili ya usalama wa watu wa humo ndani. Sasa mwenyekiti, wewe ndio utaamua. Huyo baba amlipe huyu bwana au wapelekane mahakamani.
Ndio.
Okay. Nyinyi wazinzi wa humo ndani, tokeni nje. Nimesema tokeni nje. Mwenyekiti, nimefika hapa. Mchukueni mwekeni kwa huku huyo.
Kulia kwa heshima. Hilo gongo lishikeni hilo.
Mwenyekiti, mimi napambana na ungwa najua kwa ajili ya kumhudumia yule mwanamke. Leo hii anaingia na mwanamume mwingine ndani kwangu. Mwenyekiti, hivi ni haki?
Tulia. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi najishughulisha na kilimo cha ufuta.
Kilimo cha ufuta. Wewe mwamba unafanya kazi gani?
Mimi ni mfanya biashara.
Na hiyo funguo ni ya nini?
Hii funguo? Hii ni ya gari yangu, nimepaki tu hapo pembeni hapo.
Unafanya biashara na una gari?
Mheshimiwa.
Ufuta. Dada samani na kuomba. Hivi kwa mfano ukatongozwa na Mr. Magari na kilimo cha ufuta, utamkubali nani?
Mimi nitamkubali Mr. Magari.
Kilimo cha ufuta. Mashungi, akikutongoza magari na ufuta utamkubali nani?
Namkubali wa gari.
Unasikia hayo maneno?
Lakini mwenyekiti, mbona sikuelewi?
Utaelewa. Kina dada, hivi kwa mfano akawatongoza Mr. Magari mafunguo mfanya biashara pamoja na kilimo cha ufuta, mtamkubali nani?
Bora mwenye gari.
Wagari binafsi mimi wagari.
Haya, tulieni. Mimi ndo mwenyekiti sasa. Nataka nianze kutoa hukumu. Tulieni. Bwana tajiri mfanya biashara magari, baba usiwe na wasiwasi, upo salama. Ingia ndani kaendelee kuenjoy na mtoto mzuri. Vijana, mkamateni ufuta ni mkute ofisini kule.
Wanikamate? Yaani mimi nachukulia mkongo afu nikamate? Kivipi mwenyekiti?
Sasa kuna ubaya gani tajiri akikuchukulia mke wako? Mtu unalima kilimo cha ufuta, mwenzio na magari, kuna ubaya gani? Mkamateni ni mkute ofisini. Tajiri, kamalize kazi baba. Ufuta ni kukuta ofisini na kufukuza.
Allah! Allah! Allah!
He. Mzee una haya wewe. Yaani wenzio wamehangaika wamepiga kura, haya sanduku la kura unalipeleka wapi? Na ndo nishakubamba sasa, unaliba unalipeleka wapi? Mwangalie kofia kama ganda la chungwa. Wizi tu baba. Kama ulikuwa unataka ushindi wa mezani, umeukosa. Naomba urudishe sanduku ulipolitoa.
Sirudishi kokote. Unafikiri kwa hizi akili zangu nilizokuwa nazo kuna mwananchi anaweza kunipigia kula? Nimeamua zangu bora niibe sanduku la kula zote. Na utaka uwenyekiti kwa udi na uvumba, mbwa mimi.
Naomba rudisha sanduku, nimeongoka mara ya mwisho. Kabla sijapiga kelele za mwizi.
Ita mwizi na mimi nikuitie mwizi. Nikusingizie tumeiba kula wote kwa pamoja. Hauna bisha.
Hivi wewe mzee uko timamu kweli wewe? Kata ila.
Mimi nitaila toka kitambo. Ondoka nitakuitia mwizi. Mwi. Mwi. Weo. Mwi. Naitwa mwenyekiti mwiba kula. Pumbavu zangu. Mwi.
Allah. Allah. Allah.
Sungura, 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 sungura.
Nyamazeni.
Sungula, Sungula, Sungula.
Mimi na imani wote tuliokuwepo hapa tumepiga kula. Na matokeo yetu ya leo ndio yanaenda kuchagua nani atakuwa mwenyekiti wetu wa mtaa wetu. Wagombea wetu ni Sungula Simon Mkunda, na ambaye aliyekuwa mwenyekiti kwa sasa hivi anatetea kiti chake, Kicheche David Wambura. Jumla ya kula zetu zote ni 550 na kula 50 zimeharibika. Sungula Simon Mkunda amepata kula 140 na Kicheche David Wambura amepata kula 360. Tulieni! Tulieni bwana. Hizo ndo majibu ya kula zetu ambazo tumepiga. Kwa hiyo sasa mshindi au mwenyekiti wa mtaa wetu ni Kicheche David Wambura.
Tunamtaka Sungula, hatumtaki. Hatumtaki Sungula. Wewe ni mbwa, mtake msitake, nimeshakuwa mwenyekiti. Naitwa David Wambura kwa mara nyingine. David Wambura, mitano tena. Oe! Oe. Afande, nilinde mimi baba. Kuanzia leo mimi ndo mwenyekiti wa mtaa hapa.
Jamani, hizi kula sio za haki. Huyu mzee nimemkuta mapolini akificha kula.
Sasa kuna ubaya gani mtu akiiba kula? Kikubwa nimeshashinda. Kwenye ushindi kila mtu anatumiaga mbinu yake na umeshanikumbua. Hapa hapa naanza kufanya uteuzi. Wewe Mwajuma Komwe, kuanzia leo wewe sio mjumbe. Ngoja nimwangalie aliyokuwa mshangili Sungula hapa nani. Dada Mashungi, njoo. Wewe ndo utakuwa mjumbe, njoo.
Mimi siwezi.
Wewe unaweza kuwa afanyagi hivi.
Wewe usinipangie cha kufanya. Mimi ndo mwenyekiti sasa hivi. Na sheria zangu mpya. Mashungi, njoo, wewe ndo utakuwa mjumbe hapa. Utaungana na Mogadishu, mtakuwa wajumbe wangu. Wewe kwenda kule. Kwenda. Askari, nilinde baba. Naitwa David Wambura. Twende. Naitwa mwenyekiti Kicheche David Wambura. Nipo na bodyguard wangu Yusufu Mlela. Pumbavu zetu.
Allah. Allah.
Serikali imetoa takriban milioni 50 kwa ajili ya ukarabati wa madarasa pamoja na utengenezaji wa madawati. Lakini nimeenda kukagua mradi, hakuna kilichotendeka na pesa hizo waliingiziwa wao. Mwenyekiti, wewe na wajumbe wako, tunaomba usimame hapa mbele ya wananchi uweze kutuambia pesa hizo zimeenda wapi na zimefanyia nini, kwa sababu huu ni upuuzi. La sivyo mimi nitachukua sheria kali. Mwenyekiti, naomba uamke uelezee.
Wananchi oye! Oye! Makofi tafadhali kwa mheshimiwa. Asante sana mheshimiwa. Asante wajumbe wenzangu, asanteni na wananchi pamoja na meza kuu. Itifaki imezingatiwa. Kwa majina naitwa mwenyekiti Kicheche, mkipenda mniite David Wambura. Mnamo tarehe 22 mwezi wa pili tulipokea kwenye mfuko wetu pesa taslim milioni 50. Hiyo milioni 50 ilikuwa ni ya ukarabati wa madarasa pamoja na utengenezaji wa madawati. Tulivyopokea hizo pesa, mimi naomba niseme ukweli mtupu. Nilimuita mjumbe wangu Mogadishu pamoja na Madam Belina. Mjumbe Mogadishu akaniita, akaniambia, mwenyekiti Kicheche, unaonaje tutumie hata milioni 15 niache? Nikamwambia sio milioni 15, tunatumia milioni 49, milioni 1 tukatengeneza madawati matatu. Mbwa sisi, pumbavu zote.
Hivyo mwenyekiti una akili kweli wewe?
Sina.
Hivi mnajua hichi mlichofanya mtaenda jela?
Najua, na niliwaambia Mogadishu akasema yeye ogopi, akienda jela atakuwa nyepala.
Mwenyekiti tafadhali nakuomba tuheshimiane leo kama mimi sikusema ujue.
Ulisema.
Sikusema.
Hata kama kusema, lakini siwezi kwenda jela peke yangu. Tunaenda wote.
Kiongozi, Tafadhali nakuomba. Huyu mwenyekiti wetu kidogo kama vile hayuko sawa sawa. Sifahamu ile hitoba hata sijui katika uchaguzi alipita pitaje.
Wewe ni nyapala, alisema atakuwa nyapala pumbavu zake.
Askari, kamateni hawa watu.
Sasa kuna lazima gani kutukamata? Sio nyewe tunaenda Mogadishu, twende jela. Madam Belinda, inuka tukafungwa. Twende tukafungwe. Mogadishu anakuwa nyapala, mimi nanyongwa. Pumbavu zetu.
Allah. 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 Allah.